Juzi naangalia klipu moja, shekhe mmoja anazungumza kwa uchungu sana. Alipokuwa anaeleza, alipokuwa ametumwa, yeye ni mudiru wa madrasa, yani mwalimu mkuu wa madrasa. Sasa katika wale walimu wake pale kuna mmoja ambaye alikuwa anahitaji kwenda kuposa sehemu, yani kuna binti ambaye amemuona anahitaji afanye nini? Amuoe. Akamtuma yule mzee ambaye ni mwalimu, ana elimu hii ya dini, anamwambia shekhe, bwana, naomba kama mzee wangu umenilea kama mwalimu wangu mkuu kwenye hii madrasa, uende ukanitolee posa mahala fulani. Shekhe hakukataa, akaamua kufunga nini? Kufunga safari. Mtumwa uawa hauawi. Shekhe amekwenda pale na kilemba chake na kanzu yake, mashallah, tasbihi nyingi, istighfari nyingi. Ameenda pale akagonga hodi, kakubaliwa, karibu, salamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya jamani, nimekuja hapa nina ujumbe wenu. Haya, ujumbe gani bwana? Kuna ustadhi wangu mmoja aitwa fulani, ni ibnu fulani, amekuja kunituma mahala hapa, lengo ameona binti yenu anataka kumuoa, kwa hiyo amenituma mimi nimletee maneno. Alichoulizwa hivi, shekhe, unataka mtoto wangu akale vitabu? Maana inajulikana wazi kwamba mashehe wao saa zote ni qala Allah qala Rasul, na mishahara yenyewe ya kufanya nini? Ya kuungaunga. Anaulizwa hivi, mtoto wangu ataka ende akale vitabu? Kwa nini? Mbona asema hivyo mzee wangu? Na mshahara wenyewe ndio huwa anasubiri kila Alhamisi tumletee 20 20, kisha alafu hapo hapo apate mahari ya kumlipa binti yangu, hapo hapo tusimame naye kwenye harusi. Siko tayari mtoto wangu akadhalilike, siko tayari mtoto wangu akateseke. Shekhe bwana akakosa bwana mke wa kuoa kwa sababu tu ni mwalimu wa dini. Shekhe, hii si dharau shekhe?